Show tumezifanya bwana pale Nigeria kidogo. Umeona bwana eh?
Ile nimepiga ruti ilikuwa ni moja tu, tulienda kupiga mara moja tu ya, lakini sana sana nikizungumzia upande wa Kenya, Kenya pia nimepita pita kidogo.
Okay.
Hata wiki hii iliyopita nafikiri wengi waliona posti zangu kwenye mtandao wa kijamii, nilipiga Nakuru, nilipiga Kisii ya, lakini last time nilipiga Voi, nilipiga Mombasa ya, kwa hiyo ni ruti chache chache ndio tunaanza kuingia ingia kwenye game
Okay. Okay. Connection ziko vipi hapo katikati mpaka sasa hivi bwana? Tunapata shows Nigeria, tunapita pale siku moja, tunakuja tunadondokea Kenya, wamekuteka sana, umeishi nao sana pale.
sana sana.
Hizi connection vipi hizi?
Bwana, connection mimi nafikiri zinapatikana kutokana na mitandao. Yaani pasina kuposti kwenye mitandao hivi tunavyovifanya, labda leo hii tusingefika hapa tulipofika.
Okay.
Kwa hiyo mimi natumai connection inatokana na mtu mwenyewe, kama una kipaji, kama unafanya kitu kizuri na watu wakakielewa kile kitu chako, unapokutana na watu wanaona, unajua watu wanaona. Kama hivi leo hii Bwana Yani ukanikaribisha kwenye kipindi chako, ina maana umeona kwamba Bwana Mawezo kuna kitu anakifanya kizuri ambacho kwa hiyo hiyo ndio imetokea hivyo mpaka leo hii unaona hivi tunazurura mitaa huko yeah.
Hii ni talent. Hivi kuna management eh?
Yeah, management ipo. Japo kwa sasa hivi niko kama najimanage mwenyewe, lakini nina wanangu wengi sana wa mikoani huko ambao wanakubali.
Okay.
Kwa hiyo wakiona kitu nimeposti kama wame appreciate, wanakuambia bwana njoo ufanye na huku hivi. Kwa hiyo ndio maana unakuta mara leo niko Dar, mara leo niko Mwanza, leo niko wapi ya.
Okay. Hivi sasa hivi tunalima mtu jiwe ngapi hivi bwana tuweze kuhusika kwenye show moja au tunaiwekaje hii ili tuweze kuhusika kwenye hizo show bwana Mawezo, maana tunafahamu maajabu huwa ni mengi sana.
Bwana unaongelea kwa upande wa gharama au hiyo ni private ni private issue, lakini ni simple sana, kila mtu anaweza akajaribu. Kwa hiyo
Lakini tukimwonea huruma sana milioni hivi au
kwa mikoa yetu hii labda 300 400 sio mbaya.
Okay. Lakini ile inakuwa ni kwa masaa machache, masaa kadhaa.
Ni masaa 3 4 yeah.
Hiyo manne matatu au ni mengi sana hayo.
Ni mengi lakini yako inafaa, inakuwa iko poa na naihimili, yani naimudu yeah.
Unaimudu vizuri tu. Hiyo ni nzuri sana bwana. Tunaipigilia msumari.
Yeah.
Na haipo watu maokoto yanaingia mzee wangu.
Package ni hii hapa au nani kuna nyingine?
Package hii hapo, lakini tumesikia bwana mavinanda vinanda pia atakuwa yanahusika. Hivi pale ni seti niko vipi yani?
Setting inakuwa si kwa kweli, kwa sababu ni kitu cha kuanzia hichi. Drums yangu iko na tom 3, iko na cowbell moja, snare, kick pamoja na crash 2, yani crash and ride pamoja na hi-hats. Kwa hiyo ndo tumeanzia kwa kiwango hicho, na iko full set na mic zake full, ndio maana unaweza kuisikia yote kwa ubora.
Okay.
Kwa hiyo hamna kitu napenda kama mziki, kwa sababu nimeanza kama sound engineer, nilianza kwenye makanisa, lakini mwisho wa siku nikaanza kupata tenda mbalimbali kwenye mabendi kama From Academia. Mwisho wa siku nikafanya mabendi sana hapa Kilimanjaro kwa muda mrefu, karibia miaka miwili almost, huku nikiwa nafanya DJ drums na kina DJ Jimmy, Ivan, Redstone, Amos, maeneo kama hayo nimekuwa nikifanya sana mpaka mwisho wa siku Mungu akasaidia nikapiga ma event na kina DJ LB, wasanii Mario, Dogo Janja. Katika ruti hizo zote mwisho wa siku tukapata hichi ambacho tuko nacho, lakini katika hichi tuko nacho bado ni kidogo, lakini kinawezesha. Ila tukitamani tupate seti hata milioni 10 hivi, milioni 7, bwana itakuwa unyama sana.
Itakuwa ni safi sana hiyo.
Lakini sasa hivi tuko na kidogo tu cha milioni 3 hicho, lakini tunaishi nacho hivyo hivyo.
Tunajikwamua kwamua ili tuweze kuongeza pale mzigo uwe mkubwa zaidi.
Ndio.
Right bwana, hii imekaa safi sana. Hivi kanisani, maana watu wengi sana bwana akitoka kanisani nakutani jiwe jiwe kweli, yani au kwa sababu ya kwa zile zinasaidia sana.
Sijajua kama vipi, lakini muziki wa live ni mzuri na ni muziki ambao unatumia akili nyingi na nguvu, tofauti na hii DJ drums ni kama tunateremka fulani hivi, lakini unahitaji pia umakini, maana kusikiliza muziki na kufuata ni kitu, sio kitu simple sana, tofauti na yule mtu anayepiga live kwamba anajipangia tempo yake yeah, lakini kumbuka unacheza na DJ, kuna ugumu wake pia, lakini muziki pia wa live ni mgumu kwa kweli, lakini ni muziki mzuri kama ukiuelewa.
Okay. Ukiwa leo inakuwa ni safi sana.
Yeah.
Kwa pale una DJ lazima communication iwe ni hali ya juu.
Communication inakuwa kitu kingine.
Akimiss kidogo tu inakuwa kitu kingine.
Kama leo kuna ka mistake kidogo hapa, sipendi kusema sana, lakini Nimeona ka mistake kidogo kwa sababu tulikuwa tunaangaliana kwenye kioo, studio namba 1 na namba 2, kwa hiyo
Lakini ile ni ya kitaalamu ile.
lakini ya kitaalamu sana. Yeah.
Bwana, hiyo safi sana bwana mzee akuitwa Mawezo. Hivi Mawezo, katika sehemu zote ambazo tumezunguka huko kote huko hivyo, ni show gani ambayo tulipiga ikatulipa sana yani?
Ndio. Show za Kenya zinalipa. Show za Kenya zinalipa, lakini kwa hapa Tanzania Banana Festival ile ya ilikuwa iko poa sana kwa upande wangu, ambao nilikuwa niko na DJ San pamoja na DJ LB, lakini tuseme tu zote zinalipa.
Nigeria pale ilikuwaje pale?
Ilikuwa simple sana kwa sababu nilikuwa napita, yani kama nilikuwa napita kwa sababu tu ilikuwa ni mwaliko ambao sikuwa mimi official, alikuwa mwingine, ndio maana hata haikuruka kwenye mitandao. Tofauti na hizi ambazo ninaitwa kabisa official, Mawezo njoo sehemu fulani, ya inakuwa hivyo.
Okay.
Ya tuseme ni show za kujitambulisha, za kujipendekeza. Yeah.
Ile lazima tutafute njia bwana.
Tunatafuta gia, yeah.
Hivi watu tunaenda na vifaa vyetu Kenya kule.
Kwa mfano Kisii nilikuwa na vifaa vyangu, Nakuru nilikuwa na vifaa vya mtu mwingine vya ofisi, yani tuseme ofisi zinakuwa na vyombo vyao.
Okay.
Lakini mara nyingi mimi ukinihitaji niko full package, hata ukitaka nije na sound pia nakuja na sound na watu wangu na DJs. Niko na watu ambao tukifanya kazi tunafanya kazi vizuri kweli.
Hivi itachukua muda gani mpaka tuwapate kina Mawezo wengine ambako chini ya Mawezo pale? Kwa sababu kila kitu kinapatikana, connection ipo.
Yeah. Nafikiri tu ni kwa vijana wetu hawa ni mazoezi tu. Ipo siku tu utaona kuna wengine wanaibuka wengi, wapo, lakini nafikiri tu ni kwa sababu bado kiwango kinakuwa kiko chini. Lakini kwa mtu ambaye anafuatilia vitu tunavyofanya, kwa watu ambao wametuzidi, kwa sababu hata mimi naamini kuna watu walionizidi. Kwa hiyo huwa naangalia wenzangu wanafanya nini sasa hivi na mimi ndio
Unapita kule kule.
napita kule kule, au naongeza kidogo nimzidi nani kidogo hapa amenizidi kitu fulani. Hivyo yani.
Alafu tunaishi naye.
Yeah.
Hivi Mawezo tatuaga sio bwana Hyper? Fanya hata moja basi, utaweka moja hapo Mawezo pia tatuaga nayo kwa dakika kadhaa. Kama dakika 2 tu hivi. Si safi hapo eh?
Yeah.
Bwana. Lakini katika upande wa mitandao kule bwana Mawezo tunatumia jina gani?
TikTok napatikana kwa jina la Mawezo Drummer. Instagram natumia Mawezo Drummer Official.
Okay.
Na pia pale nimeweka namba zangu za simu, unaweza kunicheki kwa WhatsApp au kawaida ukanipigia, au pia nitakutajia namba, lakini Instagram natumia Mawezo Drummer Official. YouTube pia nipo Mawezo Drummer.
Okay.
Yeah, utakuta kule clip zangu nyingi sana.
Namba za kazi hizo vipi hizo?
Labda nitaje namba za simu ambazo naweza kupatikana WhatsApp na kawaida. Ni 0684 944 553.
Tungerudia hiyo.
0684 944 553.
Okay.
Yeah.
Big time bwana Mawezo.
Yeah.
Tuko pamoja kwamba nani ambaye alikuinspire?
DJ Jimmy.
DJ Jimmy, Jimmy bwana uwezo wake pia tunaufahamu, sio mchezo bwana.
Yeah.
Bwana Hyper Sani dakika moja sina au.
Yeah. Okay.
Bwana dakika moja bwana DJ Hyper Sani, Mawezo ataenda tatuage pale fresh.
Yeah.
Tuangalie au kuna kingine ambacho kime
Hapana, mimi nipende tu kusema kwamba mimi ningependa mtupe shavu sana wanangu wa Moshi, najua mnanikubali, nimezaliwa hapa hapa, sisi ndo watu wa kaskazini. Ya tupeane shavu katika hili soko la muziki, sio rahisi sana, ni ngumu sana. Lakini ukipitia tu pale kwenye mtandao ukajaribu tu kushare nini, ukanicheki, ile inakuwa kidogo inatutia moyo, inatutia nguvu. Kwa hiyo unajaribu kuposti kwenye status nini ifike mbali, kwa sababu kumbuka sio watu wote mimi ninao, na wewe kuna watu fulani hivyo unao, ukiposti kwako wataona, ukiposti kwa yule hivyo yani. Kwa hiyo tupeane shavu, tujaribu kushare nini hivyo, tutafika mbali.
Okay.
Na pia mabosi wetu wa Kilimanjaro, mtukubali kutupa kazi mara kwa mara ili tuweze kudumu katika mikoa yetu. Sometimes tunakuwa tunakimbia kimbia kwa sababu connection inakuwa iko chini.
Moshi ngumu sana.
Moshi inakuwa ngumu fulani hivi.
Bwana anaitwa Mawezo the Drums bwana, mengi ameyazungumza, lakini pia leo amesikika sana hapa ndani bwana, akafanya maunyama yake mengi sana bwana. Tukiwa tunazidi kusonga mbele, fahamu kwamba pointi tatu muhimu pia zitakuwa zinafuata, lakini bwana je, Mawezo pale mwishoni pale, hivi ni ngoma gani ambayo unaikubali?
Kuna biti fulani hivi la Sauzi wamelipiga bwana Kabza De Small. Wanakuambia 6 kwa 6. Aha. Ahama ye.
Bwana ndo mlio wa simu yako hivyo eh?
Hapana bwana. Akanika iPhone tu kana.
Bwana, big time sana kwako mzee wangu.
Yeah.
Next time pia tutafanya mambo mengi sana makubwa.
Yeah.
Bila shaka ya. Sababu tuko Kilimanjaro sasa hivi sio mbaya.
Yeah, nipende tu kuahidi Kilimanjaro kwamba tutakwenda kuwasha moto mpaka mwaka uishe. Niko Moshi. Tutakutana huko maklabu mengi, Redstone, wapi Hugo's Garden, wapi maeneo yale yetu ya kuenjoy yote nitakuwa huko Amus. Yeah. Kwa hiyo mjipange sana, hizi weekend zitakuwa sio poa.
Right.
Yeah.
Okay bwana, shukrani kwa siku yako hii ya leo.
Yeah.
Lakini nitajitahidi pia pale bwana, wakati ile ngoma ya kufungia kabisa pale. Piga hata ngoma moja pale bwana, utuage nayo kimtindo.
Unyama kabisa.
Imekaa smart sana hii bwana.
Yeah.
Right.